Mtazamaji wa Channel 10, ni siku nyingine tena katika kipindi cha Mimi na Tanzania, na tuko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, eneo ambapo ni mwendelezo wa kipindi chetu kilichopita cha wiki ile ambayo tulizungumza na Bwana Hamis Tanga na baadhi ya viongozi wa kituo hiki cha Ukuni ambacho wanashughulika na mambo mengi katika eneo hili la Bagamoyo. Wanasema kuna vijiji zaidi ya 97 na wanashughulika katika kuwasaidia watu wenye matatizo ya ukimwi, kutoa stigma iliyopo na vile vile kusaidia jamii kwa ujumla, wanawake na watoto. Lakini shughuli hii inaonekana kuwa ngumu kwao kutokana na uchache wa fedha na vile vile changamoto kuongezeka nyingi, haswa katika eneo hili na kutokuwa na upatikanaji wa fedha rahisi kusaidia jamii hii. Na mfano dhahiri ni kutoka kwa familia hii ya Bwana na Bibi Tanga ambayo kwa bahati mbaya watoto familia hii watoto wake wameathirika, na mmoja wao akiwa Hamis Tanga ambaye ameathirika zaidi na dawa za ARV kuweza kuota matiti kama mlivyoweza kuona katika kipindi chetu kilichopita. Lakini sio Hamisi peke yake aliathirika na dawa hizi, kwa sababu wanasema ugonjwa wa ukimwi unaweza kurefushwa zaidi kwa kutumia dawa hizi za ARV. Lakini dawa hizi zimeendea kuonyesha athari nyingi sana, kuendea hata watu wengine kupooza miguu na wanawake wengi kuendelea kuongezeka miili yao, hasa maeneo ya makalio. Lakini kulia kwangu nimekaa na ndugu yake Bwana Hamis Tanga ambaye pia ni mwathirika na amepooza miguu yake. Miguu yake ilianza kupooza, lakini sasa hivi anaanza kupata nafuu. Lakini sababu kubwa na yenyewe inayodaiwa kupatikana kwa kupooza, kutokana kupooza huku ni kutokana na dawa za ARV ambazo mama yetu, dada yetu mpenzi huyu amekuwa akitumia katika kuendeleza libeneke la maisha, katika kuendeleza maisha yake yaendelee kuwa katika hali ya kawaida. Lakini katika ARVs ndio tutakutana na maathari kama haya. Mpenzi mtazamaji, sikupotezee muda, nimkaribishe mwenyewe azungumze, atuambie ilikuwaje, lini alipojua na alitumia dawa hizi kwa muda gani, na alibadilishiwa dawa wakati fulani, labda ndio maana ikaendea hivi, au aliacha dawa wakati fulani, atatueleza yeye mwenyewe. Mama, karibu sana katika kipindi chetu na tunashukuru kwa kuweza kuwa nasi, kukubali kuzungumza nasi katika kuweza kusaidia jamii nzima hii ya Tanzania. Labda utueleze jina lako ni nani na ni lini ulijua kwamba umeathirika?
Naitwa Amina Tanga, naishi Bagamoyo Magomeni. Mimi sikuacha kama kwa hizi dawa ya ARV mpaka imekuwa nimetetereka, la hasha.
Ukuaje?
Ila sikuacha, ila tu mimi mwenyewe nilikuwa mwili wangu unajisikia kama homa na mwili wangu kwa mzito sana. Nikamwambia ndugu zangu kalipeleka hospitali, kwenda kule wakaniambia na malaria wadudu wanane. Sasa mimi kumbe daktari mimi hawakunipima uzito wangu niko vipi. Walivyonipa tu dawa za mseto zile kumeza, ikawa kumbe mimi nikupona ganzi mwili mzima ishajiingia, kumeza zile mseto tu ikawa ndo zikani paralyze. Imefikia kiunoni mpaka miguu. Nilikuwa vile nasota mpaka sasa hivi naendelea na kwenda na kiwambaza, na kiwambaza nilikuwa naendelea mpaka kiwambaza, nilikuwa na baskeli nimetoa kidanko chale hukuni, naendesha baskeli namweka pale mwanangu hapa apate uzito mbele. Mpaka sasa hivi naweza kushika mkono nikatoka nje, au kama naweza ukikaa huku unaenda kutoka hatua mbili tatu kujiachia, na kwa kweli naendelea kidogo afadhali
Lakini ni wakati gani, ni muda gani kuanzia ulivyogundulika kwamba umeathirika na ugonjwa hili na dawa ulianza kuzitumia lini?
kwa kweli. Siku nyingi
Miaka mingapi tuseme, 5, 7, 10?
miaka mingi sana, mbona vitu vyangu vipo nilianza kuathirika ndani
Unavyo vyeti ambavyo vinaonyesha ulipimwa umepatikana lini? Lakini nadhani zaidi ya miaka 5.
imepita sana ndio.
Na baada ya kujulikana ilikuja moja kwa moja kwamba ukaambiwa ukapewa dawa, ama ulikaa muda bila kupewa dawa za kutumia za
Nilipokwenda hospitali kule kinga zangu zilikuwa juu, nilikuwa natumia Septrin, nilikuwa natumia mpaka nilipokwenda nilipozaa mtoto wangu aliondoka maisha, ikabidi nipungua kinga, nikaambiwa naanza dawa, nikaanza dawa ndo mpaka hivi.
Septrin?
Nilikuwa natumia vikopo viwili ambavyo nilikuwa na marehemu mwanangu huyo alofariki. Tumekuwa mpaka mwanangu amefariki hospitali wilayani Bagamoyo. Nikakaa kumaliza tu msiba, ikawa hali sio nzuri. Wakaenda madaktari wakasema basi huyu tumbadilishie dawa, wakanibadilishia dawa na kula usiku tu.
Hebu nielewe hapa kidogo, nadhani nimepotea. Kwa hiyo dawa ulizokuwa unakunywa mwanzo zilikuwa ni Septrin kabla ya ARV.
Kwanza sinaanza Septrin majaribio kwanza, alafu ukienda kinga ikishuka, si unaanza kupewa za vikopo
Katika majaribio au za vikopo ndo zipi sasa?
si ARV zile.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Sasa nilivyokula Septrin, nilivyokwenda kule hospitali akaniambia kinga zako zimeshuka, kwa hiyo sasa hivi utapewa dawa za kwenye vikopo ya za ARV yenyewe.
Mm.
Nikasema sawa, nimekubali. Kwa hiyo unamuita ndugu yako ulikuwa naye karibu, ndo unaanza, tukaenda kwa mamshauri, kule ndo kuambia kinga zake zishashuka, kwa hiyo anaanza dawa rasmi, sio na wasiwasi.
Mhm.
Na mimi nikawa sina wasiwasi, kajitoa hofu na ndugu yangu, nikaanza dawa kupewa na rudi zangu nyumbani.
Wakati zile umeanza kupewa dawa ulikuwa tayari mjamzito wa yule marehemu mtoto wako ama ilikuwa umeshajifungua?
Nilivyokuwa mimi mwenyewe ni kuanza kwa discipline kwa na mimba mwanangu alivyoondoka, alafu sasa vigumu sana ni kwa yule mali mwanangu nilivyokuwa ujauzito wake nilivyoshika, sijui mimi kama mimi na maambukizo, unielewa?
Mm. Kama unaumwa. Mm.
Sasa kumbe nilivyokuwa mwanangu ule kila taimu kujifungua kuumwa aishi kila siku hospitali kulazwa, kualisha kualisha kualisha, kina kocha anafahamu mpaka ikabidi tena kumbe mimi kuja kukaa kugundulika tena, hata huyu ngoja akapime kwanza kupima mimi mama mtu na maambukizi, kuja kupima na mwanangu mwishoni naye ana maambukizo, lakini akupo mwanangu kasha nishamnyonyesha yani kupita kiasi, nilikuwa sijui
Mm. Mhm. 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 Mhm.
basi mpaka mwanangu ameondoka dunia, nikakaa nikapumzika, nikawa tena nimepumzika msiba sana, nimekaa kukaa kabidi kwa vile wazazi wenyewe wa tabu, nimezaa biliko zangu nne, wawili wamefariki, huyo mwingine kutoka wa kwanza yule pale binti, wa pili hana matatizo.
Mhm.
Mwanangu wa kwanza huyo hapo
Huyu hapa. Mhm.
nimemzaa salama, akaja wa pili yake, yani kama angekuwa haya sasa hivi form 1 ameondoka dunia tu, homa mara moja, lakini hana matatizo yeye homa kawaida tu, baridi kapata, na mimi wakati huo niko mzima, sina matatizo yoyote wala sina nani.
Alikuwa na homa.
Sasa huyo watatu yake ndio kupata matatizo. Basi afariki watatu, nikakaa tena, msiba umekwisha, nikabidi nikapenda, nikazaa tena mwingine ndio Lukumani, ana miaka 3 sasa hivi.
Watatu ndio huyu aliyefariki.
Sasa ni
Yuko wapi Lukumani?
Luku njoo.
Mm. Mhm.
Sasa nikajua matatizo haya mara ya kwanza yashanitokea.
Mm.
Kwa mwanangu yule nilivyonyesha sana sijui. Na nimemkosa mwanangu sababu sijajua utaratibu wa hospitali kwa vipi.
Mm.
Lakini sasa nilivyoshika mimba ya huyu sikucheza mbali na mahospitali mpaka sasa hivi yuko hivi, yuko safi.
Na ni mzima kabisa.
Yuko safi.
Mambo Luku?
Ankia.
Mambo yako?
Ankia.
Marahaba. Unaitwa nani wewe?
Luku.
Unasoma darasa la ngapi?
Lukumani.
Bado.
Bado. Okay. Mhm.
Watu kwa niko karibu sana na kliniki mpaka mwanzo mpaka mwisho, mpaka vipimo vyote, huyu yuko salama.
Mhm.
Ndo kama ndo hivyo. Nimewafuatisha matatizo ya kliniki wanavyokwenda, na mimi nikawafuatisha vivyo mpaka mwanangu yuko salama.
Kwa hiyo akazaliwa salama na mpaka yuko salama.
Huyu yuko
Lakini mtoto alifariki yule ni kwa sababu ulikuwa hujui.
niko sifahamu, kanampa ndo anatembea kama kija manipeziwa, na mimi kwa sijijua kila saa nikupo kila nikimwona mwanangu unaona hali yake sio, ndo hospitali kulazwa mtindo mmoja.
Eh. Mm. Mhm.
Mpaka baadaye tena ngoja tuanze tumwangalie kunende kwanza kwa mamshauri huyu.
Kwa
Tukaenda kuangalia ndo mimi na maambukizo mtoto.
Mhm. Mhm.
Kuja mimi nikamwambia baba watoto wangu kama mtoto kumwaua mimi na matatizo na mtoto na matatizo.
Mhm. Alichukuliaje?
Akuchukulia matatizo yote, na mimi nikamwambia kwa sababu wewe tumekutana, sijui mwenzangu ulikotoka au mimi sijui nani nilikotoka.
Mhm.
Kwa hiyo hapo tukaa tu twenzetu hospitali tupate dawa basi, akubisha wala nini, na yeye yuko naye hospitali baba watoto wangu.
Mhm. Yuko hospitali. Amelazwa sasa hivi. Au?
Yeye alikuwa anaumwa, aliumwa mkono na mguu, walikuja kumchukua yuko kwao.
Mhm.
Hawezi sasa hivi mguu hata kukunja alivyokunja kama yeye. Umesimama moja kwa moja.
Wanasema ni nini?
Yaani sijui ugonjwa gani. Alikuwa mzima ndio kidogo kampani hapa anavua tunapatalisha.
Mhm. Kazi yake ya kwa mvuvi.
Na kazi yake mvuvi babake huyo.
Mhm.
Sasa alipata kama upepo wa kule wa baharini mkono na mguu.
Mhm.
Kwa hiyo ameshughulika mkono kidogo amerudi, anaweza hata Mwenyewe anafua hata singeli zake au pensi, lakini mguu sasa hivi haukunji, umesimama vile vile, umesikia hajafanya kazi yoyote.
Mm. Mm.
Ndio hayo nakwambia, yote yametukabili.
Poleni, lakini anakunywa, anatumia ARV na yeye.
Ndiyo anatumia dawa na yeye.
Sasa hili shirika la Ukun hawa wanasema kwamba wanasaidia jamii wilaya ya Bagamoyo. Wewe kama mmoja wa waathirika umefaidikaje na uwepo wao hapa?
Uwepo wao kina Chale kwa kweli nawashukuru. Kampani kama hizo wakipata, unajua kama hao vile nao na alitete kama kawaida, lakini wakipata hata anatoa hela yao mfukoni, wakikuta pale jiko limelala, haya kanueni unga, tunapika tunakula.
Mm.
Akizunguka akizunguka Chale, haya hivi viaraga tutupia hivyo hivyo, lakini na wenyewe hawajakuwa mambo safi, lakini vile vile roho inawauma sana akija kutukuta sisi mazingira kama haya.
Mm. Mm.
Ndugu wana imani na sisi, lakini na wenyewe ndo kutokana na mipangilio yao hajakuwa mipangilio safi.
Mm. Na kuliweka sawa swala la wewe kupooza kwamba unashindwa kutembea, ni dawa zile za malaria ndo zilikupooza au sababu ulikuwa unakunywa dawa zile na ulikuwa pia unakunywa pale pale ARV, huwa kuna mchanganyiko?
Mimi kule nilikuwa nimeenda mwenyewe kwa mguu wangu, nilikuwa niliona mwili wangu mzito sana, nikasema ngoja zangu hospitali, sikutaka tukamba kienyeji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwenda kule nimeenda kwa mguu wangu na nimrudi kwa mguu wangu.
Mhm.
Sasa kule mimi hakunipima uzito wangu niko vipi.
Mm.
Kumbe mimi wakati huo ishaniingia maradhi ya maganzi. Ishanijia ganzi yote, mimi hata chani kwa naungua rohoni.
Wakukupima uzito kwa sababu uzito kusudi wakupe dawa gani za ARV zina nguvu zaidi, wakaona.
Kama niko vipi? Dawa gani eh? Wao walikupuka tu vinaona siku zile na bonge la mtu mpachike mseto huyo.
Mhm.
Kwa hivyo nipa mseto tena, unajua mseto zina nguvu na ile ganzi naye imekuja imeibua. Unaona hiyo?
Mm.
Sasa ndio ninavyonyanyuka ile natoka zangu nje chini.
Kwa hiyo dawa za malaria ndo zilizokufanya au ni mchanganyiko labda?
Yaani mchanganyiko sasa, ganzi imechanganya na zile dawa kali imekuwa zimeibua.
Mm.
Ikawa ganzi kama imenifikia fikia sana hapa na kwenda chini. Mpaka ilikuwa mikono ni kwamba siwezi hata huku kumshika, alikuwa anamlea dadangu yule pale Mbagala wa mjini.
Mm.
Alimchukua yule meziwa hapa ndo unamnyonyesha mtoto kwa siku ngapi, na anakuja ananiwekea hapa tu mpaka nilikuwa simuwezi hata mtoto kumshika. Nimekwenda zoezi kidogo nepinepi nafanya hivi kama siwezi, nifanye zoezi kwa nguvu leo inaniuma kama nini, niko chini na sota.
Eh, lakini ilikusaidia vile vile sasa kupata mazoezi.
Kama mazoezi kama mpaka naanza kufua au kakaa naye Mbagala huko mpaka changamia namwa mwanangu niletee kidogo namuweza na kaa naye kama hivi nimuone kidogo nipate faraja.
Mm. Mm.
Haya basi wananiletea basi ndo kama hivyo, lakini ndo hali yenyewe ndo kama hii hapo unaiona.
Na dada zake walikuwa wapi? Mtoto wako wa kwanza. Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani tena?
Si yule pale kau ndo wote tuko yuko karibu, ambaye alikuwa ananisaidia kufua mimi, anachota maji haya kenda zake hivi, unajua tena ndo hivyo.
Eh. Mm. Mm. Sasa kama wanawake na wanawake wengi sasa hivi wanatizama, wanakutizama, wanataka wanakusikiliza, wanataka kujua, wanajua swala zima la kumweleza mumeo au mwenzako kwamba hali iko hivi linaletaga mtafaruku mkubwa. Unakuta wanawake wengi unakuta hata wanaachwa kutokana na hili swala ile tu kwamba, lakini unakuta hata sio mwanamke ndio mwenye matatizo aliyeanzisha, kuta ameanza kwa mwanaume, lakini mwanaume tu anakuwa mkorofi kwa sababu wewe ndio umeenda kupata habari. Unakuta wanawake wengi wanajulikana kutokana labda na ndio hivyo, unakuwa mjamzito ndio inajulikana haraka kuliko kwa mwanaume.
Mimi siku narudi zangu kwa mamshauri, kabidi mimi nikasema mimi tena liao na liwe, kwa sababu yeye nimemkuta yeye mwenyewe mkubwa mzima na akili zake, na mimi kanikuta mkubwa mzima na akili zangu, na yeye kashatembea huko na mimi nishatembea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa tumekutana, na mimi nikamwambia kinachoendelea tu, bwana yeye ndo kama hivyo, mtoto kuumwa umwa hali kama hii, ndo mtoto ndo kama hivyo, na mimi mwenyewe vile mtu ndo kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo batoto wangu ndo nimekuja mimi, shughuli ndo habari ndo hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unasemaje? Akasema mimi sema tatizo. Kama ndio hivyo bwana ushaenda huko na wewe pamoja na mtoto wetu, na mimi mwenyewe inabidi nini niende vile vile.
Mm. Akakubali pia.
Akakubali, hakunipiga wala hakunifosi wala kunifanya chochote, na niko naye mpaka hivi.
Lakini kitu kizuri sana. Nini ujumbe wako kwa wanawake ambao wanakwenda hospitali wanaambiwa kwamba wameathirika, lakini wakirudi majumbani hawawezi kuongea na waume zao, wanakuwa tu wananyamaza. Nini ujumbe wako?
Kama mimi naona kama kwa sababu hichi kitu sasa hivi Sio kigeni, au sio bwana?
Mm.
Mtu sasa hivi unaogopa mtu, unasema unaweza kuogopa hata malaria kuliko katika maradhi haya. Haya unajichukulia hali ya kawaida. Yaani hapa mwenyewe kama mtu unakuwa mtu mzima unafanya shughuli zako au unafanya mwenyewe biashara zako, basi tu unajua unajikuta mtu wa kawaida tu. Haina haja ya kuwa malumbano, mara sijui unakuwa mtu mkali au mtu sijui akapita sijui fulani sijui mimi natanga pale nini, unakuwa unampotezea tu. Najua mimi ndio hali ya kawaida, sikasiriki wala nini. Na mimi kama ningekuwa nakasirika wala mimi singekubali kama nyinyi waandishi habari kuja kujitoa magazeti tutatoka wapi, au sio bwana? Lakini mimi nishakuwa nimeshajitolea, niko uwazi, kwa sababu jamii yote ifahamu, uone macho, uone imani zao, uone fikira zao, waangalie jinsi hapa tulivyo.
Uko wapi?
Unaona mwenyewe mwanangu ulivyokuja, unaona bwana, na sisi wenyewe tupo na macho yetu, tunataka vile vile unavyoona mambo kama biashara tunaweza hapo, kunaweza tukae kama nini hapo mageti nje tunakodisha.
Unafanya biashara gani?
Mimi nilivyokuwa mzee mwenyewe nilikuwa nasafisha samaki jijini, baada ya miguu yangu nanunua samaki nakagisha pwani huko, ndoa mafuta, nanunua samaki nasafirisha vijijini. Mpaka matatizo haya tena ndio niko chini, lakini kama niko chini, biashara mbona zipo tu za chini hapa hapa kwa vile hii barabara unaweza hapo kaweka manini mafremu, tunakodisha kama majirani hapo zetu, watu wengi wanakodisha mafremu, tunachukua na fremu mwingine mmoja tukafanya mwenyewe, tukafanya biashara tunauza.
Wanasema kwamba usimpe mtu samaki, umpe nyavu avue samaki.
Ndio
Kwa hiyo nini ombi lako kwa watazamaji?
kwa watazamaji tu kama hivyo, mwanangu mwenyewe umekuja hapa, sio kama wewe kwa kutuangalia kama mko katika TV, wewe mwenyewe kwa jicho lako umeona mazingira hayo, au sio bwana? Mazingira ovyo. Sasa sio dawa tunakula zile dawa zile, huwezi kuacha. Una njaa una meza, ikifika umeshiba una meza, unaona hiyo?
Sasa ukimeza ukiwa na njaa inakuwaje?
Na mtu na hapo tunataka sisi kwa mfano lishe inakuwa duni sana. Na hapa nakwambia msiba umekwisha, ndugu zangu wote washaondoka, nimebaki mimi na huyo hapo tu na bibi huyo hapo mzee basi.
Huyu ni bibi yako.
Bibi ambaye alomzaa mama aliondoka. Kwa hiyo mazingira magumu sana.
Na umesema una mtoto wa kike, na mtoto wa kike ana miaka mingapi?
Yule nimemzaa 87
Unapataga muda wa kuzungumza naye na kumweleza vitu kama hivi, masuala ya kujikinga, kutumia kondom, kuhakikisha kwamba hadanganyiki, kutokuwa na wapenzi wengi, kwa sababu ni msichana mzuri, mrembo na amekuwa
sana. Mimi mbona namwambia sana mwanangu yeye mmoja, na alikuwa pale alipo na mtoto darasa la kwanza,
ameolewa.
alizaa naye akashatoa kila kitu mwanamume. Baadaye na yeye alivyokaa hapa akasema naona kazi hapa saluni ziko nyingi za kunyoa za nywele, akamuomba huyu mwanamke wake, ngoja zangu Dar es Salaam Kinondoni nikafanye kazi. Akamwambia sawa, kwa yeye yuko kwake kwa mwanamume. Alikuwa anafanya kazi huko tena, unajua na ile jiji kubwa. Akapata msichana, ikabidi hata huku nyumbani kasahau kama yeye na watoto wake, na katika kuondoka yeye alikuwa mwenyewe kaondoka kwa mpango kwenda kutafuta maisha. Sasa kuangalia kuna akapata msichana mwingine, ikabidi tena akawa maelewano hamna, huyo akajua unaona ujinga, mimi nimekuja mimi nimekaa tu uangalie maisha yatavyokwenda kwa vipi, kumbe huku pata msichana mwingine. Basi mimi narudi zangu nyumbani. Ikabidi yule kaudi zake nyumbani. Tupo naye.
Kama ukipewa nafasi ya kuzungumza na waziri wa wanawake anahusu mambo ya wanawake, maendeleo ya jamii, ungemwambia nini hasa kwa suala la hali halisi ya nafasi ya mwanamke na jinsi maendeleo yalivyo hapa katika eneo lako?
Maendeleo kama hivi mwanangu unavyoona, au sio? Mazingira tunataka sisi hapa sehemu, au sio mwanangu? Tunataka sisi tutengeze kama nilivyokuambia, mferemu tufanye biashara. Na mimi mwenyewe naweza nachukua kigari changu au na jiti, naweza nikatoka mle nje nikafanya biashara. Yaani unaweza kuletewa hata gunia la unga, hiyo unakula tu kama unaenda kunywa chooni. Lakini sasa ukifanya biashara unajua mwenyewe unaboresha kitu gani, au sio mwanangu?
Kwa hiyo kwa sasa hivi kipato mnapata wapi zaidi ya watu wa ukuni kuwasaidia?
Hamna kitu, hamna kitu.
Hatupati kitu.
Na siku inaweza ikaenda hamjala chakula.
Usiseme hiyo ndo kama kawaida. Kunjumu si wapo, yupo anafahamu. Huyu ndo anakuja hapa kila siku na kulipa watu mazoezi. Saa nyingine huyu mpaka machozi anamlengelea. Anakuja pale anakuta jiko hamna kitu. Lakini Damina amekuja kwa zoezi, tufanyeje? Naamka mimi nafanya zoezi. Naona bwana. Ndio hivyo. Lakini hali ngumu sana.
Mtazamaji, tumemsikia Bi Amina ameongea mengi kuhusu hali halisi, jinsi umaskini na umaskini uliokithiri unavyoendea katika kurudisha maisha ya binadamu nyuma, na vile vile ugonjwa huu wa hatari ambapo pamoja na kwamba wamekubali na wameshaamua kujisaidia katika kuwa wanataka kunywa dawa, wanataka kuendelea na maisha yao ya kawaida, lakini vile vile wana changamoto kubwa ambayo ni upatikanaji wa chakula kila siku, asubuhi, mchana, jioni, ili waweze kuhimili makali ya dawa wanazokunywa ambazo zimeendea hata kuwapelekea kuathirika kwao. Mpenzi mtazamaji, namba ya simu unayoiona katika runinga yako, chukua simu yako sasa hivi, kama ni M-Pesa, Tigo Pesa, tuma katika namba hii. Hata narudia kila siku, kuna watu hapa wanaanza, jamani, mimi sina hela. Hata shilingi 100 ni hela. Changia sasa, msaidie mwanamke huyu aweze kumsaidia mtoto huyu aweze kwenda shule, kusudi tusipate vibaka wa kesho wala majambazi wa kesho kutwa, bali tupate maraisi wengine kama alivyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano sasa hivi ambaye ametokea katika mkoa huu wa Pwani. Mpenzi mtazamaji, tumsikilize naye dada yao mmoja ambaye ni mkubwa wao wote tuliowasikiliza, ana lipi la kutuambia kabla hatujafunga kipindi chetu eneo hili la Magomeni. Dada Kidawa, kama mkubwa wa familia hii, swala kama hili limetokea, ni nyumba moja tu kati ya nyumba 1000 Tanzania ambazo zina maswaiba kama haya. Wewe unalizungumzaje? Unawaambia nini watazamaji?
Mimi ikiwa kama ni hawa jamii yangu na hawa ni wadogo zangu, baba mmoja mama mmoja, na mimi ni familia yangu. Kwa hiyo naambia Watanzania wenzangu, nawaambia ili waliangalie kwa hili, watuangalie kwa familia yetu na matatizo tuliokuwa nayo sisi. Kwa hiyo naomba msaada wao, naomba ushirikiano kwa hii jamii iliyokuwepo na matatizo yaliyotokea ndugu zangu makubwa kama haya.
Matatizo makubwa, msaada mkubwa mnaomba hapa ni msaada wa pesa kwa ajili ya matibabu ya Hamis na Amina, na vile vile kwa suala zima la chakula, kwa sababu wanakunywa
Mimi ninachoomba, naomba swala zima la matibabu ya Hamisi Tanga mdogo wangu na matibabu ya Amina Tanga mdogo wangu, na swala lingine la chakula kwa jamii ya hapa nyumbani katika walipo katika mazingira yetu hapa. Kwa hiyo hicho ndio ninachoomba, naomba Watanzania walitizame swala la kama hivi tuliokuwa nalo la ndugu zangu.
Na una namba ya simu au namba ya simu ambayo tunaweza tukaiweka kwenye runinga ili waweze kukuchangia wewe kama dada mkubwa na uweze kuwasaidia ndugu zako, au waweze wakitaka kuzungumza na wewe zaidi, una namba ya simu ambayo unaweza kututajia?
Namba ninayo Tigo 0712 00 54 08 0712 00 54 08.
Ni namba gani?
Tigo ya 12.
Asante. Asante sana. Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, ambacho ni mfululizo wa kipindi kilichopita kinachohusu jamii za Kitanzania ambazo zinapata matatizo mengi, sio tu kuathirika, hata kunyanyapaliwa na hata kuangaliwa kama vile ni kundi lingine la kondoo. Wanasema kati ya kondoo weupe basi wanakuwa labda wana rangi nyingine. Lakini mpenzi mtazamaji, hawa ni ndugu zetu, jamaa na marafiki. Ni mfano ya familia nyingi ambazo Tanzania hii kumekuwa kama vile tu wakishapatikana na matatizo yao wanakuwa wanatengwa, lakini hawa ni Watanzania wenzetu, jamaa zetu, ndugu zetu, rafiki zetu.
Na hatuna budi kuwapenda na kuwa nao na kuhakikisha kwamba wanasaidiwa misaada wanayohitaji kama inavyotakiwa. Tumemsikia kaka mkubwa pale akizungumza, Hamisi amepata, anajitahidi katika kurefusha maisha yake, lakini anakutana na athari hizi. Tunategemea viongozi wengi, madaktari wa Tanzania, lazima mna uwezo wa kutuambia, na watu wengi kuna watu wamepata athari kama hizi. Labda mnaweza mkatuletea kwa kutumia namba ya simu ya dada hapa, na tutaweka namba ya simu ya mkuu wa kituo cha Ukuni ambaye ataweza na yeye pia anashughulika nao, kusudi tuangalie jinsi ya kuweza kumsaidia ndugu yetu pale. Swala la chakula ni kilio. Mmeangalia nyumba zilivyo katika eneo hili la Magomeni, ni umaskini ambao hausemeki. Ni kilomita chache tu kutoka mkoa wa Dar es Salaam, lakini hali hii ipo, na sio kwamba tuseme iko vijijini sana, ni hapa hapa mjini. Mpenzi mtazamaji, chukua simu yako, andika pesa yoyote, tuma pesa yoyote unayoweza kutuma, tuweze kuwasaidia hawa kwa chakula, familia yao iweze kula, kwa dawa wanazotumia, na vile vile hata umeambiwa wana watoto. Bwana Hamisi ana mtoto, anakwambia shuleni anadaiwa 80,000. Dada Amina ana watoto, mtoto wake mkubwa kabisa, na tumeona mtoto wake wengine. Mtoto wake mmoja alifariki kwa sababu ya malaria. Labda kama angekuwa na uwezo wa kugundua malaria ile mapema, tungeweza kuokoa maisha ya binti mwingine. Tuweze kumsaidia basi mtoto aliye naye mwingine huyo aweze kusoma. Tusitengeneze majambazi, tutengeneze marais wa nchi hii. Kutoka eneo hili la Bagamoyo ni hapa Magomeni, naitwa Hoyce Temu, alamsik.